Yako ya mwana Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Naitwa Mr. Mamen. Kuja kupiga story na my brother hapa Bambo, tuzungumze kwetu kuhusiana na hizi stories ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Asante kwa kuchagua Bongo 24. Endelea kutakia mambo kitu kiwe njema, si ndio hivyo? Bambo, inakuwa kaka?
Bana, inakuwa bila kumwagiliwa bana.
Area ya mwezi mtukufu.
Nashukuru Mungu tu. Leo kusema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, leo sikufunga.
Imekuwa ngumu leo.
Kwa sababu unajua wakati mwingine tena nayo wewe unakuta wakati mwingine hizi za kwanza kwanza za kufika hizi vidole vinasogelea sana kwenye kinywa. Unaweza ukajikuta unajitoa kitu kwenye jino kumbe umeshapitisha hewa.
Si ndio?
Kubwa.
Kuwa tahadhari sana.
Lazima uwe makini sana. Wako wengi wanazuga, utakanywa maji robo wanazuga. Unakuonyesha ukweli wako kwamba hii tatizo limenitokea bahati mbaya, nia yangu ni kufunga, au umepata uthibitisho kutoka kwa daktari una vitu na vidonda vya tumbo. Vile bila msosi unaweza ukadondoka ukafa.
Lazima uzingatie mlo.
Sometime.
Bwana, sasa kuna hizi story ambazo sasa hivi mambo zinaendelea sana kwa mitandao ya kijamii na ni kitu kizuri, lakini sijua kwa upande wako Harmonize na Diamond Platnumz wamesalimiana kwenye futari ambao wamekutanishwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nafikiri umeyaona.
Ni kwanza nimeona ubunifu mzuri wa mwaliko ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, umependeza sana kwa sababu unajua kwa nini tu watu kwa sababu nani atakaye atazungumzia labda ni waweke hawa katika namna fulani, maisha yanaendelea. Kwa ni vitu vya kawaida tu, unajua. Sometime unakuja anakuja anapita, na ule umri unavyozidi kwenda unaona bora nisamehe tu sometime. Inakuwa vizuri tu. Unakuwa fair play.
Wewe umefurahia upande gani kuhusiana na ile ambalo limetokea?
Mimi nimefurahi tu katika pande zote mbili kutokana na nini nimeona tu kuna sehemu wako pamoja kabisa, ni kama ile zamani mwenzeka yupo kwa nyuma anafurahi, wanapiga selfie ile selfie. Ni safi, ni vitu ambavyo watu wengine wakaona kwamba naona kwamba haiwezekani, haiwezekani. Hamna. Kuna siku wakati mwingine ile sehemu ilikuwa ina volcano na ina overlap, ina overlap. Kuna siku inakuja inakuwa volcano mfu, inakufa. Baadaye mnaishi vizuri tu. Njoo ujenge na unajenga, lakini wakati ina ukali ukijenga wewe mbona unaungua? Wewe unaitwa uji wa dunia ule.
Kuna watu wanasema wale wamesalimiana tu kutokana pale alikuwa mheshimiwa, lakini moyoni kila mtu ana lake moyoni. Wewe unahisi hilo kweli?
Unajua hata kama ulikuwa mwaliko wa rais, lakini mkono siligusana. Mikono imegusana, picha zipo kwenye kumbukumbu la Torati zile na zinaruka, watu wanazo na nini. Nao ni binadamu pia, sio kusema kwamba wale mbuzi. Hata mbuzi wenyewe anaweza kumfuata mwenzie akiwa anaenda kula majani kule. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio mbaya wala mimi sioni hata kama wanakuwa nani, lakini bora wamemheshimu Mheshimiwa Rais. Sio unakuwa pole kama ilivyokuwa na nani vile, kuna mtu mmoja alikuwa hivyo. Mr. Nice na Dudu Baya. Unakumbuka eh? Ile ilikuwa mtu umekaa kwenye stage una perform na usikia bonge la mtama. Kwa hiyo mtu alikuwa ana perform kuna angalia hivi. Angalia sije katokea, kuna maana unakuipa hivi, yani unaimba bwana, unakupa vitu kumbe unajua hapa nitapigwa jiwe, yani unakuwa mtu wa machale tu. Lakini hawa hawakufanyana hivyo wala hawajawahi kugombana, hawajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona vitu vyote viko katika silence tu bulletproof.
Sawa sawa. Juma Lokole kwenye kipindi kabisa amezungumza na kusema kwamba hili swala ambalo limetokea halitokuja kutokea tena, na hili limetokea kwa sababu ni Ramadhani na wamekutanishwa pale, lakini ikitoka nje ya Ramadhani na maisha mengine halitokuja kutokea tena. Likitokea ameweka nadhiri, yuko tayari kuacha kila kitu, wasafi kazi sijui na nini na nini.
Unajua kuna vitu vya kuwekea kiapo lakini sio ofisi. Pale unamwaga unga. Wanzo wengine walisema bwana tukinini mimi najiuzuru, mtu anakuwa sasa mimi sikusema hivyo, sikufanya hivyo.
We nani jaribu kuwekea ahadi zako kwenye vile vitu ambavyo hata vikiwa vikitokea ukavishiti havina kikwazo kwako. Lakini sema ambapo unapokula wewe na mtoto wako. Inawezekana ikawa ndio hivyo, lakini ndio kuwezekana kukutana ndio kuna kuwepo. Kukutana kuna kuwepo. Kwa nini asingeenda Alikiba? Umeelewa eh? Kwa nini asingeenda Alikiba? Alikiba yuko serious. Kwa hiyo ni rahisi kurudiana.
Kwa Juma Lokole yuko sahihi alivyosema, au wewe unaonaje maneno yake hapa? Kwa sababu maneno yalikuwa makali sana.
Yani katika ujenzi yeye ni mbomoaji hapo. Katika ujenzi yeye ni mbomoaji, yeye anajuaje mambo? Huwezi jua. Mtu anakaa na babako mzazi amjuani. Baba anakutoa mashuti mateke. Mwisho wa siku baba anatoka kijijini anakuja anamleta nyumbani kwako anaishi naye. Anakula pale kwako, analala mpaka bibi. Yaani nategemea ndio natakiwa bwana vitu viende vizuri tu siku zote. Vikiwa na ligi ligi katikati, mwisho wake unakuwa mbaya.
Wanasema
Juma Lokole ni mtu ambaye hajapendezwa kabisa swala la Diamond na Harmonize kusalimiana kwa kushikana mikono. Hajapendezwa na hataki hata tena.
Unajua kuna namna, kuna hivi vitu vina uwepo tunavyoishi tu tulivyo. Huwezi kujua ndani ya mtu kwa nini kaongea hivyo Juma Lokole. Labda naye ana sababu zake za msingi. Sababu sisi tuko mbali na wale. Umenielewa? Lakini yuko karibu, wanaweza kujua nini na nini. Lakini kwa watu pembeni ambao wengine wanaona kama hali imetokea na mheshimiwa rais katoa kibali. Mbona Feitoto rais aliongea? Hakuongea kwa Feitoto? Kauli yake Feitoto iliyotoka kwa rais ikaleta pale kweli, wana mfikirieni mtoto myamalize, mkae mzungumze. Kweli yuko anakipiga na ana hapi na yeye. Kwa hiyo kauli ya rais sio ya kuichezea. Ni kauli kubwa sana. Kwa hiyo unapojaribu kuzungumza labda pengine ikawa hivi, wakati ule ilikuwa naye wazo lake, wewe ukajaribu kulizungumza kama unataka kuliclash vile. Maana naye ni binadamu, anaweza kipele cha joto kimoja kikamtekenya. Na akajua huyu bwana hivi mipango yangu mimi nimepanga hii iwe hivi, kwa sababu nia ya kupatanisha sio kubomoa.
Kuna watu wanasema mpatano wao ukitokea ni mbaya kibiashara hii, kwa sababu yale mabifu yale yanafanya muziki unakuwa fresh.
Mimi nafikiri labda tu pengine wakati mwingine tuangalie tu mazingira hiyo na vikopo hivyo na mazingira yao wanavyoweza kuishi, watu wanazungumza hivi, watu wanazungumza hivi. Kila mmoja ana uwezo. Lakini kikubwa ni kwamba upatanisho huo unakwenda vipi, unaenda vipi. Lakini kama watarudi tena kukaa tena against itakuwa ina nguvu. Sababu rais ashaongea. Akiongea rais ameshaongea. Sijui kama Mungu ataniambia tu.
Nani siku nyingine wanatamani ambao wana mgogoro wakutane kama vile?
Nitaka ni wewe nani wa Mr Nice na nani na Dudu Baya, lakini wao nishawapatanisha wale. Walishawapatanisha. Tulikuwa Nairobi. Kwa na Mr Nice na Dudu Baya, Dudu Baya nikatoka naye Mwanza pale. Tukavuka pale na Pantoni. No, tulipitia nani? Kuingia nani huko Musoma huko, tukaingia Sirari kule. Tuka Mwanza. Tukalizungumza vizuri tu, tulikaa tu pale kinywaji chetu pale, kila mmoja anakula ugimbi. Tulikuwa na ndugu yetu Abbas Pila. Abbas Pila naye alikuwepo katika mwaliko huo, ndio tulikuwa na gari yake mpaka pale. Hapatanisha Mr Nice na Dubai safi. Hawatagombana tena. Mpaka leo. Unaona.
Alikiba na Diamond.
Yaani hilo mimi naona hilo ndo zuri zaidi hilo. Yaani hilo zuri zaidi. Sasa hilo kama kuweza angeweza Magufuli masamani. Hilo kama kuweza angeweza Mheshimiwa Jakaya. Jakaya unamjua yeye yuko neutral, yani hana shida yote. Mcheshi nini? Yule ni rais. Umeelewa eh?
Rahisi sana, akamchukua yule, akamchukua yule, akakaa akawaeleza akaelewa. Lakini mwingine hapo labda rais mwenyewe pia anaweza zama akija akifanikiwa ili aje na lile, kwa sababu wakati mwingine mafahali wawili wanapopigana zinazoumia nyika. Kwa hiyo si wengine tunaambulia matusi yao nini ya nguoni. Sasa unajua wakati mwingine haya yanakuwa too much. Umeelewa? Kwa hiyo tukiwapatanisha ile matusi tena atakuwa hamna. Tutakuwa tumefunga mabomu yani ya mitusi au mitusilo.
Inawezekana lakini pengine Alikiba naye amezindua redio yake.
Sasa na kila mmoja na redio yake.
Maana asije Diamond akahisi kama Alikiba amezindua redio ili ashindane sasa kindakindaki na Diamond.
Hilo mimi kwanza la ndugu yetu la Diamond na Alikiba, kama likienda na usuluhisho nalo, si naangalia kama kibiashara, kama lina madhara kibiashara sawa, lakini pia vile vile kwamba sasa hivi wao wanakwenda waweze kupatanishwa tu kwa sababu muda unakwenda, alafu pia vile vile huyu Alikiba naye sikafungua redio yake, afungua redio yake, kafungua TV yake Kings nini Crown FM, kachukua vile vitu vyake vile, kofia yake pale safi na Kings ile kapata pale pale.
Crown FM.
High name
Okay. Fulani hivi noma.
Zuri tu, jina zuri na ndio vizuri hizi nini zizidi zidi, wasanii tuzidi kusambaa. Najua.
Wakihitaji ile zi comedy show irudi pale Crown FM vipi? Waje na budget gani?
Tutaongea tu vizuri kwa sababu vitu kama hivi huwezi kurupuka tu kaonekana kama una malengo napo. Lazima tuweke kama katibu na nini pale, wanashiwa mawakili na nini. Sije baadaye kawa hivi na nini, wakili bwana twende pale kwa Kings Crown FM. Kings Crown Kings Crown FM. Na sisi twende kote kote huko, sio ninavyokuwa na mimi pengine nikifungua ya kwangu na wengine watakuja hivyo hivyo. Ndio inavyokuwa.
Malengo kumbe hapo eh.
Sana, yani malengo yapo sana. Na ya.
Bambo TV.
Kwanza nataka nianze chini, Bambo Sembe.
Media ito Bambo Sembe.
Sio media, Bambo Sembe kuna product hiyo.
Okay.
Unga mzuri huo.
Yeah, nzuri noma.
Huo safi kabisa, ni kwa mweupe kama tishu.
Bambo Sembe.
Kama ile karatasi ile wanao nini inaitwa limu ile. Uga mweupe kama limu.
Kutoka hapo tunamalizia na Bambo TV.
Ya, hiyo Bambo TV kama kawaida. Ambayo ina spelling zake chache tu na silabi zake, silabi kama mbili, Bambo silabi mbili. Bambo finish.
Maliza nao kupitia Bongo 24.
Usisahau kusubscribe Bongo 24. Dunia alright, dunia inasikiliza, dunia ina look, dunia inaangalia, inachambua kupitia Bongo 24. Kinomi nomi, hakuni shido. Ugendi ugendi hapa ndio ubwelile. Asante sana Watanzania.
Ila pia kwenye kumalizia ile Ramadhani inafanya vizuri, tumeona amekuja na project ya Ramadhani kupitia Mtanga Comedy.
Ni kweli, kwa sababu tunaonyesha tu jinsi gani kuna wengine anapitiwa, anafungulia bahati mbaya, kumbe wazazi wengine walo. Umeona? Utakuta kuna wengine Ramadhani bado wanakuwa wanakula kitimoto au kwasu.
Bana mnaitwa Mohamed Dakini Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Asante kwa kuendelea kusubscribe na like na comment. Big shout out to Mtanga Comedy huko, ile tunaita tamthilia inaenda, si ndio hivyo? Ya Ramadhani kule inafanya vizuri. Mimi ni moja kati ya kiburudisho changu, nacheka huku lilela song. Keep on subscribe.